Kwa hiyo sisi kama wizara tukiongozwa na Mheshimiwa Waziri Bwana Simbachawene, tukafikia sehemu sasa ya kutengeneza mfumo ya PEPMIS, PIPMIS na HR assessment. Mfumo wa PEPMIS, PIPMIS ni mfumo mmoja ambao ndani yake una module mbili, lakini mwingine wa HR assessment ambayo kwa yote ikisomeka pamoja manake inaangalia kutoka kwenye utendaji kazi wa mtumishi mpaka kwenye kutathmini mahitaji ya ongezeko au mapungufu ya kiutumishi na sifa nyingine ambazo zinatakiwa kupatikana. Kwa hiyo kuna upande wa PEPMIS. PEPMIS ni mfumo ambao kwanza unalenga kwenda kufanya tathmini ya kiutendaji kwamba huyu mtumishi wa umma aliyepewa majukumu fulani, je, anayafanya vizuri na anayafanya kwa kiasi gani? Msingi mkubwa ni ile vigezo ulivyojiwekea katika mpango kazi wako, ndivyo maana yake tutakuasesi katika hilo jambo, na mfumo utakwenda kupima katika kila rejea, kwa maana katika performance ya kila mmoja wapo. Kwa hiyo mfumo huu wa kiutendaji wa mmoja mmoja katika ngazi hii ya kiutendaji ndio inaitwa PEPMIS, ambayo kwetu sisi mifumo hii itatusaidia sana kuweza kujua kama mtendaji wa serikali au wa umma anafanyaje. Na katika mfumo huu manake tumeweka utambuzi pia kwa rangi. Kiongozi wa ofisi anaweza kuona kama sasa rangi inawaka nyekundu, manake kwamba kuna mambo hayaendi vizuri according to makubaliano tuliyowekeana kupitia mifumo. Kwa hiyo manake naye ana nafasi, atawaita wahusika katika kitengo chake na kuambia na kuelekeza nini wakifanye ili kurekebisha hiyo kasoro. Lakini pia tumeweka hizo rangi ikiwemo ya kijani ambayo itaonyesha kwamba mtu huyu anafanya kazi vizuri. Lakini kutoka kijani kuna rangi nyingine ya njano ambayo nayo pia itaonyesha kwamba mtu huyu anafanya kazi vizuri isipokuwa kuna ulegevu fulani. Rangi nyekundu ambayo itaonyesha kwamba hapa kuna hatari kwa sababu kazi ambazo tumekubaliana haziwezi kufanyika. Kwa hiyo hizi rangi tatu zimewekwa maksudi ili kuweza kumwambia kiongozi wa taasisi juu ya mwenendo wa taasisi yake na wafanyakazi kabla. Lakini pia kutokana na hilo, mtendaji anaweza kuona kwamba bana, kama hapa kunatokea rangi ya njano au rangi nyekundu, nini shida yake? Kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kumbe sio kwamba watu wafanye kazi, isipokuwa maybe rangi ya njano au nyekundu kuna mapungufu ya kiutendaji ambayo maybe anahitaji watu waongezeke, au labda kuna watu wenye special skills katika eneo lilo wanatakiwa. Sasa mfumo utakaokuja kukwambia juu ya hayo ambayo ni mapungufu utakaokwenda kuyaona, ambayo itakuja kujibu mapungufu yanayoonyeshwa kwenye mfumo wa PEPMIS, PIPMIS, hayo ndio inaitwa mfumo huu unaitwa HR assessment. Kwa sababu mfumo huu wa HR assessment maana yake utakuja kuonyesha mapungufu yaliyopo katika ofisi. Lakini kubwa zaidi, matokeo yote ya mgawanyiko au hayo majukumu wa mmoja mmoja ndio ambao utakuwa matokeo ya taasisi nzima. Serikali haina malengo ya kufukuza watu. Serikali inataka kupanga utumishi wa umma ili tuweze kuleta tija. Kama ambavyo Mheshimiwa Rais alieleza Dr. Samia Suluhu Hassan wakati anahutubia Bunge, kama anataka utumishi wa umma ambao unakwenda kujibu kero za wananchi, utumishi wa umma ambao unakwenda kutoa majawabu ya shida za wananchi. Sasa kama utumishi wa umma huo hujapangwa vizuri, maanake malengo hayo hatuwezi kuyafikia. Kwa niaba ya serikali niendelee kuwashukuru sana viongozi wote ambao wamejitokeza kuhakikisha kwamba mifumo hii inafanikiwa katika kufungua kwake. Kwetu sisi kama serikali tunaamini kwamba tutakapofanikisha ufungaji wa mifumo hii, maanake tutakuwa tumetafuta majawabu ya shida za watu. Na tukiupanga vizuri utumishi wa umma, maanake shida za wananchi, matatizo ya wananchi, tamaa za wananchi zitakuwa zimetafutiwa mwarobaini, na kwamba tutakuwa tumemaliza vilio vya wananchi.